Maji maji Liberia, lakini sio wewe.
Madhe unaitwa aje?
Mimi naitwa Beste.
Beste.
Eh, bado unaniona hivi, naitwa Beste. Ni mtu mdogo na ni mtu mkubwa na miaka yangu bado ni 20.
Eh, nyumbani ni wapi?
Yeah. I'm okay, I'm not even a boyfriend sijawa.
Where is your home?
Eh.
Nyumbani ni wapi?
Eh?
Nyumbani ni wapi?
Nini ni KU?
Nyumbani ni KU.
Mm.
Na unaitwa aje?
Mimi ni bibi ya mzungu.
Eh.
Europeans, not African, not African people, Agnes.
Na unaitwa aje? Hakuna mtu amekutafuta. Kuna wakati tulikuwa nawe hapo kwa daraja.
Oh, very good. You nilikuwa unaniongelea that is I'm in my subject there. Now, even here I'm a subject.
Pale kwa daraja.
I'm dealing with my subject, but you don't know literature. You know what's literature?
So, uka uje haha.
I'm very experienced. Huh?
Tugeri gwethera mutumia wa andu ao. Ona ni oro ni irarekodi.
Are you experienced of literature?
No, I am experiencing you. I'm clear. I'm holding you.
What's your mother's name?
So, guys, huyu mama amekuwa hapa Wendani na tumekuwa tukimuona hapa for the last karibu miezi 2 sasa.
What's your father's name? I need to know your parents' father.
Huyu mama watu wao ule anapatikana ni msichana wake, na alisema huyo mama tulimpigia simu mtoto wake akasema ati huyu mama amewasumbua sana, wamemwachilia huku.
Hapana, wewe ndio unatakana kutangaza. Sio mimi.
So we are calling upon mtu yote anajua huyu mama, kama wewe ni ndugu yako, kama ni wa, alisema kwao ni saidi za Kisii, mahali kunaitwa Makera, sijui Makere something. Madhe kwenu kaushago kenu kanaitwa aje?
Ah, hapana, mimi si mimi nakwambia kwangu ni KU. Sasa wewe unasikianga na wewe.
Ah, ulisema ni Kisii.
Kwangu mimi ni KU. I'm not a Christian people.
Ulisema ni Kisii.
Even English is great. I don't know even English language. In vernacular language. Me, I'm a Christian.
So this is the situation with this mom.
Eh? So I'm a different nini?
Huwa analala huku Wendani pale kwa daraja. So kama unajua huyu mama, kuja urescue huyu mama, wacha kugoja wakati mambo itakuwa mbaya, amegongwa na gari ama kitu imemfanyikia, ndio mtakuja hapa kusema ni wenu mkilia.
Hapa hakuna neno.
So kama ni familia yenu huyu mama, kuja mumrescue, anakuanga Kahawa Wendani. Na watu wa Githurai pia wanamjua. Kuna wakati alikuwa anauza soko huko, akapewa kanyumba karibu na choo, lakini akatoroka huko.
Huyu gari ni wa hoteli ama gari ni wa?
So amekuwa huku street na analala huku tu kila mahali.
Eh?
So kama unamjua, kuja urescue huyu mama.
Nani anakuja? Nyumbani nipatie maziwa nikulie na hii wali. Mimi sikuli sukuma, nilie maziwa fresh.
So hapa ni watu wa Wendani, ni watu wa upendo. Unaona hapa akikuja anajuanga anakula, anapewa ugali. Kama hii imetoka kwa boma ya mtu imepikwa vizuri, na umemletea.
Mimi naitwa
So watu wanamchunga hapa Wendani, lakini tunaulizia watu wao mahali wako. Kama unajua ni wenu, kama unajua ni mtu unajua, kuja tusaidie huyu mama. Huyu mama si mtu wa kukua Nairobi sasa akiwa hivi.
Nunulie tu maziwa nikulie hii wali.
Kama ni nyumbani Kisii, watu wajipange vile huyu mama atakuja achukuliwe, apelekwe huko kwao.
Habibi. Eh?
Juu hali yake ya akili inaonekana si mzuri sana. Msiachilie mama bwana ahangaikie Nairobi akiwa hivi.
Hapana. Mimi askari huyu anaongea ni mimi Maguna ni yangu. Ninafanya biashara Miguna ni yangu, nafanya biashara huku.
Sasa anasema ndiye mwenye Maguna.
Hapa tu unafikiri mimi ni maskini kama wewe?
So vitu anaongea unaona tu ako na shida ya akili kidogo.
Mimi sijaenda kuongea. Sijawahi mimi na kijana yangu wewe jamaa ni wadogo wako, lakini ni wadogo na wanakuangalia, wanauza mayai pale nje.
Si wakuja wakuchukue.
Unajua pale wanauza mayai pale ni vijana yangu wanauza mayai, wananichungia ile supermarket.
Hakuna kitu kama hiyo.
Na mimi supermarket ndio nafanya kazi.
So guys, kama uko huko Kisii, alituambia Kisii pande gani?
Hapana, hakuna Kisii, mimi sijaionekana Kisii.
Eh, anajulikana.
Alituambia ni pande gani?
Mimi sijaionekana Kisii, huyu ni mwingine alionekana Kisii.
Eh?
Unaona wale mama wa mboga wanamjua.
Mimi wewe, mimi nionekana Kisii mimi. Twende mpaka wapi? Mpaka KU saa hii.
Wairire.
Tupande pikipiki tuende mpaka KU.
Wairire.
Tuulize watu wa KU wanajua huyu mama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Agnes.
Agnes nani?
Agnes, mimi kwangu ni KU na ndio nimejenga huko.
Na Maguna ni kwako pia?
Na Maguna ni kwangu na kuna supermarket kule na kuna pale Eh, naolewa na mzungu.
Haya, umeolewa na mzungu.
Sio Mwafrika kama wewe.
Na
Mimi naolewa na mzungu. Original. Original, hakuna kitu kimenikosa. Simu yangu unapata kila kitu.
So kama huyu mama ni wenu,
Na sio hakuna mwanamume hapa anatongoza. Mimi
hapa ni Kahawa Wendani Green Hills.
me anything.
Huyu mama tumekuwa naye hapa.
Agnes. Eh.
Na wamama wa hapa wanamwangalia vizuri, wanampea chakula.
Ah, huyu anasema ati anaona mimi ni kutongoza kwa nyumba hapa.
Lakini sasa kama ni familia
Eh.
Mimi naolewa na mzungu.
yenu, kuja uchukue huyu mama umtoe kwa street.
Eh, tuambie umeolewa na mzungu.
Mimi naolewa na mzungu.
Eh.
Eh. Mzungu original, ule wa asi kwa na Mwafrika ni mzungu.
Eh.
Na kwako ni wapi?
Mzungu kama mimi.
Kwangu si ni kwa pale kukutu.
Tuambie
Sio
Huyu kwake ni Kibera.
kwako ni Sunika.
mbali, sio mbali, eh?
Kwa nini unalala nje?
Ana.
Eh?
Kwa nini unalala kwa daraja?
Mimi kwa daraja.
Ile ya Maguna.
Ni uende kwangu nyumbani, nikuambie nikufungulie nyumba yangu, angalie vitu yangu kwa nyumba, kitanda iko, ukitaka sufuria iko, hakuna chenye kinakosa kwa hiyo. Hata msichana huko akupika chakula. Nikumpeleke nyumba yangu, mfanya kazi ako kwa nyumba anapika chakula.
Uko mpaka na house girl.
Ukifika huku yuko mfanya kazi unapika chakula.
Na kwa nini umekuwa ukilala nje?
Na ukiangalia vitu yangu ndio hii, utaona ni pesa iko na hii nyingine hapa na hii ni kitanda hapa.
Kila kitu huko. Nikupeleke huko saa hii.
So kama mnajua huyu mama, kama ni wa huko nyumbani, anaitwa Agnes, amekuwa hapa Kahawa Wendani.
Mimi naitwa Agnes.
Agnes nani?
Si hakuna mimi siendani kwa bondeni.
Kuje msaidie huyu mama mumpeleke nyumbani. Huyu si mtu wa kukua Nairobi saa hii. Anaonekana akili zake ako na mawazo mingi. So kama ni ndugu yako, kama ni dada yako, kama wewe ni ndugu yake, kama unajua watu wao, ako Kahawa Wendani Green Shell hizo area na analala pale kwa daraja ya flyover hapo Kahawa Wendani.
Hapana, wewe
Na hii ndio hali yake, na watu wa Wendani wanamshughulikianga. Saa hii ameletewa chakula, masaa ingine aletewe uji, masaa ingine aletewe chai, so anaangaliwa vizuri, lakini kwa kukaa hakuna.
Hata kuna kuku tunapika hapa tunamletea bado.
Hata kuna mtu anapika kuku hapa anasema anakuletea, lakini
Anamletea. Saa hii.
si chakula nakula.
sasa kwa
Kuku inakuja.
Lakini bora siwezi nikutafute.
kukaa hakuna.
Siwezi nikutafute ndio kubaya.
Kuku inakuja.
Nikikutafuta ninaangalia different things. Lakini kama siku kutafuta ni chakula, chakula ni very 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 it is good.
Kuku naye inakuja.
Lakini kukutafuta ndio shida.
Haya, chukua kaki chakula mami ukule.
Kuku is coming.
Kukutafuta ndio shida. Lakini sio kwa siku kutafuta. Hakuna shida yoyote.